Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imetoa siku 60 kwa waajiri kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF, na wasipofanya hivyo watachukuliwa sheria ikiwemo kufikishwa mahakamani. Katibu tawala wa mkoa wa Tanga Zena Saidi, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wa wadau wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF mkoa wa Tanga.
Waajiri wote wenye malimbikizo ya michango ya wafanyakazi wao kuwasilisha michango hiyo NSSF ndani ya siku 60 kuanzia siku ya leo. Na baada hapo NSSF, kama kuna mwajiri ambaye atakuwa hajatekeleza hivyo, lete taarifa kwetu ili kwa pamoja hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa waajiri hao. Kwa kuwa hali hii kwa kweli haikubaliki. Jambo hili limekuwa ni kero kubwa sana kwa wafanyakazi, kwani kunafanya wakose haki zao za msingi za hifadhi ya jamii kama vile matibabu ya bure. Sasa mnapowafanyia hivyo, wakikosa hata kwenda kupata mafao ya afya, matokeo yake wakiumwa watachukua muda mrefu kupona na hata utendaji wao huko kazini kwa kweli unaweza usio mzuri.
Meneja wa mfuko huo mkoa wa Tanga Elinami Masaoe amesema baadhi ya waajiri hawapeleki michango ya wafanyikazi wao kwenye mfuko huo, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Baadhi ya wadau wa mkutano huo wamewataka waajiri kufuata sheria kwa kupeleka michango ya watumishi wao kwa wakati kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, huku wakipongeza sheria mpya ya mifuko hiyo ya namba 2 ya mwaka 2018 ambayo itaanza kutumika kwenye mwaka huu wa fedha.
Lakini kwa sasa hivi hasa kwa mkoa wa Tanga bado tuna baadhi ya waajiri sugu ambao wamekuwa na malimbikizo kwa wafanyakazi wao ya michango muda mrefu hawajalipa. Lakini nishukuru leo hii mkuu wa mkoa ameamua kuwapa siku 60 wawe wametekeleza hilo jukumu lao la kisheria la kuwasilisha michango yao kwa ya wafanyakazi wao kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, na pale watakapoonekana baada ya kipindi hicho hawajatekeleza, basi shirika kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa tutaangalia taratibu ambazo zitastahili kuchukuliwa, kwa sababu hili sio swala la hiari, ni swala la kisheria na lazima tulisimamie kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba hawa wafanyakazi haki zao zinalindwa kwa manufaa yao na ya vizazi vijavyo.
Hadi mwezi Mei mwaka huu, waajiri katika mkoa wa Tanga wanadaiwa malimbikizo ya michango ya wafanyakazi wao zaidi ya milioni 900, fedha zilizotokana na kukwepa kutekeleza jambo hilo kwa wakati kwa maslahi yao binafsi, jambo ambalo ni kinyume na sheria.